George Koimburi, mbunge wa Juja constituency, na siku ya leo tuko hapa tukiwa na wingi wa shukrani tukimlaki His Excellency Rigathi Gachagua ambaye sisi kama Wakenya tulijitokeza kwa wingi tukamchagua kama kiongozi akiwa deputy president wa His Excellency William Samoei Arap Ruto, ambaye hivi majuzi mumemsikia William Ruto akitaja ya kwamba wabunge wamekuwa wafisadi na wamekuwa wakihongwa pesa pale bungeni. Na ukiangalia mwaka uliopita, mimi niliweza kuamka na kuongea mambo ambayo yanahusu wabunge pale bungeni, na nikasema wamekuwa wakihongwa hasa kupitisha bills ambazo ni za kuumiza Wakenya. Na siku ya leo tuko na habari kutoka kwa president mwenyewe akikalili ya kwamba yeye mwenyewe ya kwamba wabunge wamekuwa wakihongwa zaidi ya milioni 10 ndio waweze kupitisha miswada pale bungeni. Kwa hivyo siku ya leo sisi kama Wakenya tuko hapa kukaribisha His Excellency Rigathi Gachagua ambaye sisi wenyewe tulimchagua akiwa deputy wa taifa hili, na yeye ndiye tunamtarajia kwamba ataokoa taifa la Kenya kupitia hii chama yake ambayo amezindua hivi majuzi, chama cha DCP. Kwa hivyo tuko na uhakika hata yale uchaguzi ambayo yanakaribia yako karibu kufika, hizo viti tutang'ang'ania na tutahakikisha ya kwamba yamechukua, hiyo uchaguzi imechukuliwa na DCP na DCP ndio itakuwa na wingi wa kura katika Jamhuri la Kenya. Kwa hivyo tunamwambia William Samoei Arap Ruto aache kudharau wabunge. Sisi tunajua yeye ndiye mfisadi namba moja, yeye ndiye amekuwa akihonga wabunge. Yeye aache kujificha chini ya meza wakati Kenya inaendelea vibaya. Ajue ya kwamba tunamjua yeye ndiye huwa anapatiana pesa pale bungeni, anapatia Kimani Ichung'wah ndio aweze kugawia wabunge pale bungeni, ndio aweze kusimama na vile anataka. Kwa hivyo tunaambia Wakenya tukae gangari na tukae chonjo ya kwamba wakati umefika wa kubadilisha taifa la Kenya na kubadilisha uongozi wa taifa hili, kuhakikisha ya kwamba Rigathi Gachagua ndiye atakuwa kiongozi wa taifa la Kenya. Asante.